Nikifanya mchezo na huyu msichana ataniharibia ndoa yangu. Na huyu Wilfred anavyojua kuokota okota, yani hawezi kunisikiliza. Namjua huyu mwanaume. Sasa hapa cha kufanya ni huyu msichana aweze kuondoka. Nafanyaje sasa? Inabidi nimtafute mtu ambaye anaweza kanifanyia hii kazi kiurahisi. Hii takataka sitaki kuiona hapa nyumbani kwangu. Sijui mbona inajiamini kiasi hiki. Ama Wilfred na huyu mwanamke wanajuana. Kwa sababu Mwajuma asingekuwa na kiburi na kunipandishia namna hiyo. Yaani ameshanijua kama mimi ni kenge nisiyekuwa na makali yoyote. Ndio maana ananijibu vile anavyotaka. Hilda sasa hapa nitakuwa nimeharibu. Hilda nitakuwa hapana, siwezi kumruhusu aendelee kukaa ndani ya nyumba yangu huku ananiletea jeuri. Hapana, ni lazima ataondoka. Mimi ndo mama mwenye nyumba bwana. Mimi hii nyumba ni ya kwangu, naamua ni nani akae na nani aondoke.
Nana, mimi nafanya kazi unajua. Ehe, nini tena kimekuleta? Nana, unajua, yani huyu mzee akiniona nimeamka katika deski langu, anaweza hata, yani akapata hata uchizi. Kuna kazi ya muhimu sana nafanya. Na shukuru Mungu ameniambia ni wewe. Nilikuwa nishamwambia huyo mgeni aende tu nyumbani. Tutaonana wakati mwingine. Una shida gani? Nini ambacho kimekuleta hapa Nana? Si tumeshamalizana katika simu jamani. Yaani mpaka umeamua kuja. Jamani, katika marafiki zangu kivuruge Nana unaongoza. Unaongoza Nana. Ni nini hicho ambacho umeshindwa kuvumilia ama umeshindwa kuniambia kwenye simu mpaka ukaamua kuja? Ni kitu gani ambacho uko nacho? Hebu niambie basi. Nikuelewe. Manake sikukuelewa ama sikuelewi vizuri. Ni kitu gani ambacho uko nacho? Ha? Niambie. Rafiki yangu, umeanza na wewe. Sikiliza nikwambie. Nimekuja hapa nina jambo moja. Nilijua nikikwambia kwenye simu utaanza kukataa kataa. Kwa hiyo nikaamua nije hapa ofisini. Nije nikuone ana kwa ana. Nikwambie tu kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya lile swala la Tobias. Unajua Tobias ananivutia. Nikwambie ukweli, Mira, ananivutia Tobias, sijui nikwambiaje. Ile misuli yake, namna ambavyo alivyo, ananivutia. Siwezi. Sikiliza nikwambie Mira, naomba unifanyie kazi moja. Kazi moja tu rafiki yangu, na sitakuomba kazi nyingine tena. Nataka unikutanishe na Tobias. Akishamaliza kazi, mwambie muagize kitu chochote nyumbani kwangu. Muagizie nyumbani kwangu. Akifika nyumbani kwangu, mimi mambo mengine nitamalizana naye. Tafadhali, tafadhali sana. Naomba nisaidie kwa hilo. Nisaidie. Usiniulize kwa nini nafanya hivyo. Nampenda. Hivi lini wewe utabadilika jamani? Utabadilika lini? Nimeshakwambia yule kijana na familia yake. Na ni dereva tu wa baba yangu. Nana, usije baadaye unakuja unanililia kwa sababu nimeshakuonya. Yule ana mtu wake. Kwa nini mbona upendi kuacha mambo yakaenda? Sio kila kitu unachokitaka ni lazima ukipate rafiki yangu. Vitu vingine viache viende. Una matatizo gani wewe? Eh? Una shida gani kwani? Wanaume wako wangapi Nana? Tokea wanaume wote ambao umekuwa nao, mbona sijai kuona kitu cha msingi? Kwa nini unakuja kumng'ang'ania huyu kijana wa watu? Eh? Unamtakia nini lakini? Nana, mimi naona tu ujichagulie na utafute mambo yako mengine. Huyu dereva babangu achana naye. Kwanza nasikia na matatizo hatari. Usije ukamwongezea matatizo mengine. Umesikia wewe? Eh? Nakuelewa Mira, nakuelewa kabisa. Lakini tatizo ni moyo. Moyo umependa Mira. Na mimi kama rafiki yako, hicho ni kitu chepesi sana kuweza kunifanyia. Kuwa na mtu wake ama kutokuwa na mtu wake, mimi hilo kwangu halinihusu. Unajua kabisa, nitaiheshimu familia yake, nitamheshimu yeye mwenyewe, lakini namhitaji yule kijana. Namhitaji akizungumza, yani the way anavyozungumza, anavyotazama, yani ananivutia. Ananivutia kwa namna ya ajabu. Ana mvuto fulani hivi ambao yani siwezi kukuelezea. Ni mimi ninavyojisikia. Mira, nisaidie kitu hicho kimoja tu. Unashindaje kunisaidia kitu kimoja kama hicho rafiki yangu? Mpaka tupigizane kelele kama watoto. Maliza bwana. Eh? Na kuacha ukafanye kazi, lakini maliza rafiki yangu. Hilo tu.
Bosi, nakutakia ufike salama kazini. Mwenyezi Mungu akutangulie, ukapate kupata baraka zote bosi ambazo hujawahi kupata, kwa sababu bosi wangu mimi unankosha hatari. Bosi, yani unafanya kazi bosi, unatutunza. Yani bosi, nikikuona tu natabasamu, nasema bosi yule jamani anajituma nyinyi. Kwa nini asipewe kila kitu anachokitaka jamani? Manake bosi unajituma, kujituma kweli bosi unajituma, yaani unajituma mpaka mimi mwenyewe nafurahi. Jamani, mwanaume kujituma, lakini bosi wewe umepitiliza. Nikumwambie tu bosi wangu, mimi hapa nyumbani wakati unaondoka unaenda kazini, yani mimi nina kazi ya kukuombea. Mwajuma na kuombea mabosi kama nyinyi wachache. Huko mtaani kumejaa kumbikumbi nyingi za mabosi, lakini wana roho mbaya kama kitu gani. Lakini bwana wewe, yaani umekuwa na roho nzuri sijui kama kitu gani. Yaani mbinguni mimi nitashuka niseme kiti changu apewe wewe, upewe wewe. Nakwambia tena bosi.
Mwajuma, nakushukuru. Nakushukuru sana na nashukuru kwa maombi yako. Unajua hizi ndo baraka ambazo tumekuwa tukizihitaji. Wakati mwingine tunahitaji watu wa kutuambia maneno mazuri pindi tunapoenda kutafuta, na nashukuru kwa kuwa bosi mzuri kwako. Mwajuma, endelea kufanya kazi yako, kuwa na amani kabisa. Nasema hakuna mtu ambaye atakaye kuondoa katika hii nyumba. Utakaa na utafanya kazi, lakini unachotakiwa ni nidhamu. Nidhamu ya hali ya juu ndo inayotakiwa katika hii nyumba. Najua mazingira ambayo umetokea ni tofauti na haya ambayo umefanya kazi, lakini usijali, kila kitu kitaenda sawa. Mwajuma, jitahidi sana kufanya kazi vizuri na kwa weledi mkubwa.
Bosi wangu, mi nakushukuru sana ujue. Yaani mimi kukupa maneno matamu na kupa maneno matamu wakati wa kwenda kazini bosi. Eh? Bosi unaleta mkate kila siku. Ah, kwa nini sikupe maneno matamu bosi wangu? Ufike tu salama. Wala hakuna kitu chochote ambacho kitatokea. Mi najua mke wako ni vurungati, kila wakati anapenda varangati. Lakini mimi mtoto wa watu mpole jamani. Nitajikalia zangu kimya jamani, nikusubiri bosi wangu uje nikueleze matatizo yangu. Lakini usifikiri kwamba kuna chochote kibaya kitatokea, hapana. Mi mbona nidhamu ninayo sana. Nidhamu ninayo, sio mpaka nifundishwe. Bosi wangu, yani mimi hapa nilipo, yani heshima ni debe. Yani nikwambie tu ukweli. Na kwa kweli mimi napenda kuheshimu. Na ndo maana yani nikipitia machungu, roho inaniuma kweli kweli, kwa sababu mkeo mimi namheshimu, lakini yeye anakuwa kama vile hataki kuniheshimu.
Usijali, nimezungumza naye na mambo tu yatakuwa vizuri. Usijali kabisa. Umesikia Mwajuma? Wewe kaa na amani, fanya kazi yako kwa amani. Hakuna chochote ambacho kitakacho kutokea, na mke wangu hatakusumbua tena. Umesikia? Unachotakiwa ni kujituma na hakuna jambo jingine. Haya, wacha mimi niende kwa sababu naona nachelewa hapa.
Tobias, kijana wangu, ulisema kwamba kule ulikokuwa unakaa ndugu zako walikufukuza, si ndio? Na umekwenda kupanga. Sasa mimi nina nyumba yangu karibu na hapo ninapokaa ambayo haikaliwi na mtu kabisa, na sitaki kuipangishia. Nataka kijana wangu, wewe na familia yako muweze kukaa pale, ili hata kikitokea kitu chochote wa nyakati za usiku, kwa sababu sitakiwi kuendesha gari, uweze basi kunisaidia. Na utakapokuwa karibu na mimi ndipo tutakapoendelea kujuana zaidi na zaidi. Mimi nimejitolea hiyo nyumba, utakaa wewe na familia yako bure kabisa, na wala sitokudai kitu chochote kijana wangu. Nimekaa na wewe kwa muda mfupi, lakini nimeona kwa kweli unaniridhisha na mambo unayoyafanya ni mazuri bosi. Lakini umeshafanya vitu vingi sana kwangu, umeshapambana na mimi kweli kweli bosi. Mi nadhani sasa ni wakati wangu na mimi kupambana na maisha, sio kukupa tena mzigo bosi. Haya maisha ambayo umenipatia yananitosha kabisa bosi wangu. Umenipa kazi nzuri ambayo inanipatia kipato. Unajua bosi, katika maisha yangu mimi Sijawahi kuwa na kazi kama hii, kama nilivyokuambia awali. Nimekuwa na kazi za kufyeka nyasi, kufyeka, kusafisha safisha kwenye majumba ya watu, ndo nipate chochote kitu niweze mambo yaweze kwenda. Lakini bosi, hii kwangu ni kazi, tena kazi ya maana. Mimi hata ukinihitaji saa ngapi bosi, nitakuwa hapo nyumbani kwako. Bosi wangu, nashukuru sana kwa zawadi nzuri ulionipatia ya kuweza kuishi karibu na wewe. Asante sana. Yes, unanijua vizuri, sijakupa option ya kuchagua kukubali au kukataa. Pale unatakiwa uje uishi. Hiyo pesa ambayo unatumia kupanga, utafanya mambo mengine. Na ukiwa unataka kuhamishwa, kitu chochote kile unachokitaka, usisite kuniambia. Niko hapa na nitakusaidia ili uweze kuhama na kutoka kule ulipo. Hata kama huna pesa, utaniambia, mimi ni bosi wako. Umesikia? Na usijali, sio kwamba nakupatia bure. Unanifanyia kazi na mimi, kazi nzuri ambayo inanipendeza, na ndio maana nikaona sio vibaya na mimi nionyeshe shukrani zangu za dhati kabisa. Umesikia Tobias? Ha? Nadhani sasa utakuwa umenielewa vizuri na hatuna. Sawa bosi, nitazungumza na mke wangu nione namna gani ambavyo inakuwa, alafu nitakurudishia jibu. Nashukuru bosi wangu, asante kwa kunifikiria.
Tobias, Tobias, yaani umekuja mpaka kazini kwangu baada ya kutembea na mke wangu eh? Tobias, umetoka wapi huku eh?
Shikamoo mzee wangu. Samahani mzee wangu, sikutembea na mke wako. Labda kuna vitu havikuwa sawa, lakini sikutembea na mke wako, wala sikuwahi kumtongoza mke wako. Siwezi kukuvunjia heshima kiasi hicho. Huku nimetoka kwa Bwana Nante, nafanya kazi na Bwana Nante.
Bwana Nante anaelewa mtu anayefanya naye kazi.